Michezo na mtazamaji mwenzangu bwana, kutokea KMC, mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara umetamatika kati ya Young Africans dhidi ya JKT Tanzania. Matokeo hawaamini macho yao watu wengi, sio matokeo ambayo walitarajia. Mabao 5-0 Young Africans akipata katika uwanja wake wa nyumbani. Niko na chuma cha Mjerumani bwana, watu waamini macho yao. 5-0 JKT Tanzania, moja kati ya timu ngumu kwenye ligi, lakini inafungwa mabao 5-0. Hii inatoa ishara gani na nini ambacho kimepelekea JKT kufungwa? Maswali mawili hayo kwa mkupuo.
Kwanza ni ukubwa wa Yanga na quality ya Young Africans. Ambacho kimewaponza JKT Tanzania leo ni wachambuzi wa payroll. Hili jambo nilisema mapema sana. Kocha Ahmad Ally na timu yake wameponzwa na wachambuzi wa payroll. Niliwahi kusema unapokuja kukutana na Yanga uagane na nyonga. Hii ndio timu pekee ambayo ikishinda goli chache unasema Yanga mbovu, kocha hafai afukuzwe. Yanga imeshinda goli 5 leo hapo utasikia JSM anaharibu ligi. Kwa ambacho kimetokea kwa leo ni ubora wa Young Africans, kwamba hizi ndizo tabia za kuutaka ubingwa kama bingwa mtetezi, yaani unatetea ndoo, ndicho ambacho kimekwenda kutokea. Na kingine ambacho kimewaponza JKT Tanzania ni nidhamu mbovu ya kucheza na Yanga. Yaani ni sawa na mtu ambaye umekuja bila discipline ya kucheza na Yanga. Kocha Ahmad Ally amepata fundisho kubwa sana kwamba anapaswa kuja katika hali ya namna gani anapokwenda kukutana na Young Africans. Kwa ndicho ambacho kimekwenda kutokea kwa leo. Ni nidhamu mbovu ya kucheza mbele ya Young Africans. Wakasababisha makosa mengi, Yanga akawatumia.
Unaposema nidhamu mbovu ni kwa maana staili ya uchezaji au mbinu za mwalimu kuwaendea Young Africans?
Ubora wa Yanga kama nilivyosema mwanzo. Na JKT haikuwa na nidhamu ya kucheza na Yanga katika maeneo yote. Ukiangalia Yanga leo imefunga magoli ya kila rangi. Yanga imefunga magoli ya katikati, Yanga imefunga magoli kutokea pembeni, magoli yanapikwa. Maanake hii timu ilikuwa iko mboga katika maeneo yote. Lakini kuwa mboga ni kwa sababu ya ubora wa Young Africans. Lakini haya yote narudia tena, sio kila mtu anayeuzungumzia mpira anatija kwako. Ndicho ambacho kimemkuta Ahmad Ally leo. Na hii alizungumza very clear. Wachambuzi payroll wameiangamiza JKT Tanzania, wakaivimbisha kichwa, iko kinara kwenye msimamo. Unaona haya mambo sasa,
kwamba inaweza kupishana na Yanga.
Inaweza kapishana na Yanga. Wewe Simba imeshindwa kupishana na Yanga, mechi 6 imefungwa. Sembusa JKT Tanzania. Wewe una akili sasa? Haiwezekani, lazima uwe na adabu. Simba imefungwa mechi 6 mutawalia na Yanga, kukosa adabu kucheza na Yanga. Wewe unakaa na kutukana na kuchekesha, lakini ndio uhalisia wenyewe. Usipowaheshimu wapinzani wako, usipowafahamu namna wanavyocheza, utafeli. Niliwapa kazi moja. FAR Rabat ilipocheza na Yanga, watu walisema Pacome mlevi kwa sababu sio watu wa mpira. FAR Rabat walisoma Yanga, injini ya Yanga ni ipi ya maana? Pacome, wakapunguza mikimbio. Unaelewa? Haya, Young Africans imecheza na Namungo, si ndio? Wakasema Yanga hii imecheza hovyo, kocha hafai, afukuzwe. Tena wengine wanaaminika kwenye vipaza sauti, wakasema kocha huyu mbili zilishaisha. Haya, leo unazungumza nini?
Hana plan B.
Kocha abaki au asibaki? Unaelewa vizuri? Kwa unapokuja kucheza na Young Africans kwenye mechi za ligi kuu ujipange. Na huu ni ujumbe tosha. Kocha wa Simba Steven Barker akija kama huyu atafukuzwa kazi Simba. Amini ninachokuambia, huo ndio uhalisia. Yes.
Akija yani kwa maana kupishana na Yanga.
Ndio uhalisia.
Simba hana quality za kupishana na Yanga.
Simba ina wachezaji wazuri, haina timu nzuri. Huwezi kunielewa. Simba ina wachezaji wazuri, haina timu nzuri. Kwa nini? Simba athari yake ya kwanza inakata moto. Hiyo ni balaa. Cha pili, Simba kila mchezaji anacheza kama watu wamepata ajali ya gari, kila mmoja arusha mguu.
Yes, ndio uhalisia.
Wamefanyaje?
Kila mmoja akapata ajali, kila mmoja anarusha miguu. Ushakutana na ajali ya gari imetokea, kila mmoja anajiokoa kivyake.
Anatapatapa hiyo.
Sasa je, una uwezo wa kuweza kurusha miguu mwanzo mwenga? Ndio yale kina Libasegei. Dakika 20 kakata moto. Unaelewa vizuri? Wakipunguziwa nafasi za kukimbia, hawana hatari, wanakata moto. Kwa hiyo hili nilisema mapema, leo ni siku ya Jumatano na mtu kafa goli 5. Kwa anapaswa kuwa na umakini Simba kwenye mechi dhidi ya Yanga. Huo ndio uhalisia.
Leo siku ya Jumatano mtu
kafa 5 leo. Sio jambo la kucheka hilo.
Ndio, miongoni mwa vitu ambavyo watu wengi walivipigia kelele wakasema bwana kocha wa Yanga kipindi cha pili huwa anaishiwa plan B. Kipindi cha kwanza kaenda 1-0. Kipindi cha pili amekuja amepata goli 4. Ndio kusema kwamba anafanyia kazi sasa kuelekea mechi ya tarehe 1 mwezi wa 3.
Mimi kocha wa Yanga ninamheshimu kwa namna moja. Ogopa sana kocha ambaye ametoka kufundisha national team. Mara nyingi makocha wa aina hii wanakuwa ni wazuri sana kwenye mbinu. Wale wote ambao wamesema kocha wa Yanga hana mbinu wamuombe radhi. Na ni watu wahuni wamefakamia mpira. Leo nakuja kuzungumza nini? Unalamba matapishi yako, maana wewe ni mjinga kama wajinga wengine. Huwezi ukamaliza maneno. Kwa hiyo Namungo alistahili kushinda tu, yani badala useme unampongeza Mgunda, approach yake ambayo amekuja nayo mbele ya Yanga, ameiheshimu Yanga. Ndio maana nikasema huyu Ahmad Ally wachambuzi wamemponza huyu Ahmad Ally, kocha JKT. Au kwenye redio kubwa hao. Ni kocha mzuri, kimekwenda kimerudi wakavimba kichwa. Makosa ya yani makocha umitashumta amefanyika leo. Ya ovyo kabisa. Yanga usipowaheshimu na kupiga nyingi. Amina alowaambia. Simba wakija na ujasiri wa wachezaji wao wa dirisha dogo, Zanzibar kutoka ni pagumu sana. Amini ninachokwambia. Narudia tena. Simba ina wachezaji wazuri, haina timu nzuri. Kila mchezaji anacheza kivyake.
Lakini hao wachezaji wazuri si wanaweza kaamua mechi wenyewe tu.
Narudia. Sasa ubaya ni kwamba Yanga ina wachezaji wazuri walio uwezo wa kucheza maeneo yote kwenye kiwanja. Yanga hata kaja na viungo wengi wa kukaba ambao Simba hawana. Simba ina wachezaji wazuri ambao wanaenjoy kukaa na mpira, sio kukaba mpira. Elewa ninachokuelekeza.
Nakuelewa.
Libasse bei ya kabi. Sawa? Huyo unamsema Loemba, mtu mchezaji wa Jeruti si yule? Akabi anaenjoy kukaa na mpira kwenye open space. Ila man to man marking ni wa kawaida. Kwani amefanya jambo gani jipya hapa mjini? Ndio maana nikasema Simba ina wachezaji wazuri ila hawachezi kitimu, lakini wanakata moto. Sawa? Yaani Simba anavyocheza ni sawa na mtu kapata ajali ya gari, anarusha mkono, mguu kivyake, anataka kujiokoa. Wewe unabisha? Tukutane Jumapili Zanzibar.
Yeah?
Na kuelekeza bila adabu, msiba ni mzito sana Zanzibar. Ndio mkaoje watu wengine.
Hutaki lawama.
Eh?
Hutaki lawama.
Ah, sitaki lawama shekhe. Au unataka lawama?
Ah, mimi sitaki lawama.
Unaenda Zanzibar uendi?
Ah, mapema tu.
Mwambie Beka. Mwambie. Basi kuna propaganda imeanzishwa mjini hapa ya kuzungumza kila mmoja aliyezaliwa Kariakoo ni shabiki wa Yanga, sio kweli. Waambieni hao watu.
Okay.
Unaelewa vizuri eh?
Ndio.
Kuna mtu atafuta umaarufu wakati nyakati zake zishapita. Wako jenzi watamshughulikia. Na mimi nataka ingia kwenye 18.
Sawa.
Sio kila aliyezaliwa Yanga pale basi ni shabiki wa Yanga. Unaelewa vizuri? Na sio kila mchezaji wa hapo, kuna wachezaji wa Yanga hapo wanaipenda Simba wapo. Kuna wachezaji wa Yanga hapo wanaipenda hata JKT Tanzania wapo. Kuna wachezaji wa Simba ambao wanatamani kucheza Yanga. Ila tukubali kwamba nowadays ni professionalism.
Na kuna yule mtu anazaliwa alafu kitovu chake kimezikwa Yanga.
Kuna nimesikia propaganda inakuja hapa, nasubiri ingie kwenye mfumo. Alafu mtaniletea mic. Alafu tuone, ila usiende polisi. Lete hoja, hoja kwa hoja, hoja kwa hoja. Usiende polisi.
Polisi.
Nasema mapema kabisa.
Ah, kwani kuna watu wanakimbiliaga polisi?
Si unaelewa vizuri? Wewe ulifanya kazi miaka ya nyuma huko, unataka ufanye wewe bado ni bora zaidi kuliko hao. Sikiliza, acheni habari zenu. Maafisa habari bora kwa sasa Simba na Yanga ni Ahmed Ally na Ally Kamwe. Why? Ally Kamwe ana vikombe 4 vya ligi kuu na CRDB kazoa za kutosha, kafika finali. Wewe umefika? Hujafika. Tulia. Ahmed Ally amefika finali, hana kikombe cha ligi kuu, maana yake amekuzidi wewe. Unaelewa vizuri?
Yes, founder.
Siku hizi hakuna memkwa.
Eh?
Hakuna memkwa siku hizi. Bwana kusiwero na.